Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Anfasi nnasi urban wa ujma wa azkahum mahtidan wa manma wa awfarihim ilman wa hilma wa arjahihim aqlan wa hukma wa ashaddihim bilmu'minina ra'fatan wa ruhma wa zakkahu rabbuhu ruhan wa jisma wa hashahu aiban wa wasma. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alladhina kanu bil-layli ruhbanan abidin wa bin-nahari fursanan mujahidin. Warda Allahumma 'ani at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa 'anil ulama'i al-'amilin wa 'anil a'immati al-mahdiyyin wahshurna ma'ahum ya rabbana yawma ad-din. Wa ba'd, alhadirun, nimepewa dakika 15, lakini nyuma yangu kulia na kushoto wamejaa maalim, mashekhe zetu, walezi wetu, viongozi wetu. Nikisema nitaje mmoja baada ya mwingine kama alivyofanya Shekhe Mtupa hivi punde, dakika 15 zitamalizika na watu itakuwa bado sijamaliza kuwataja. Kwa hiyo naomba muniwie radhi kwa kutambua uwepo wenu, lakini pia kwa kuwatambua viongozi wetu wa kidini taifa, mwenyeji wetu Sheikh Ali bin Muhyiddin Mkoyogole, mjumbe wa Baraza la Ulama, lakini kadhalika baba yangu Sheikh Hamid bin Masudi Jongo, naye pia mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, mlezi wangu hapa Sheikh Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi, mwenyekiti wa JMAT Taifa. Kadhalika itoshe kuwatambua mashekhe wa mikoa hawa, Shekhe Walidi, lakini pia na kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Ramadhani Kitogo, mwalimu wangu. Lakini maimamu wote, mashekhe wote na waalimu wote, ninatambua uwepo wenu. Tupo katika hafla ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na shekhe ameanza kutuzindua na ujumbe wa hadhara yetu imebeba ujumbe wa tasawuf, namna gani tasawuf ilivyofanya kazi ya kuzilea nafsi, kazi ambayo alianza mwenyewe Mtume Muhammadin, ambapo baadaye ikaendelezwa kwa nguvu kubwa na Sayyiduna Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu alaziz. Lakini tunapozungumzia tasawuf tunazungumzia at-tarbiya, malezi, na Ikiwa tutapita katika misingi sahihi ya malezi, jamii itatengemaa. Lakini tukikosea katika misingi ya malezi, jamii haitaweza kutengenea, na siku zote matatizo yataendelea kutawala. Mmoja katika wasemaji alipatapo kusema, ad-dunya mazraa ayyama tazra tahsud, dunia ni shamba, tena shamba hili chochote utakachokipanda utavuna. Falyanzur ahadukum ila ma yazra, basi kila mmoja wenu atazame hicho anachokipanda, kwani in kana khairan fa khaira wa in kana sharran fa sharra. Ikiwa utalima na kuipanda kheri katika dunia hii, utavuna kheri, na ikiwa utalima na kupanda shari katika dunia hii, huna utakachovuna isipokuwa ni shari. Kwa hiyo kila mmoja atazame anapanda nini, na katika kupanda kwake huko anataraji avune nini, kwa sababu leo watu tunavuna yale tuliyoyapanda, lakini kisha tunalalamika kwa sababu ya kukisahau kile tulichokipanda. Ni vyema turudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdi wa in kana sharra fanta. Unapotaka kufanya jambo, hapa tunafundishwa namna ya kutumia akili zetu, kutadabbar. Kwanza chunguza, fanya utafiti, zitume akili zako, zisafirishe, ujue mwisho wa jambo hili ni nini. Natija ikija kwamba mwisho wa jambo hili ni kheri, basi iendee kheri hiyo. Lakini natija ikija vinginevyo, kwamba mavuno ya hili ninalolifanya leo ni shari, Mtume anatuelekeza kuliacha jambo hilo, tuliache. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu ambacho amekipigania zaidi baada ya kalimat la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, lakini alipigania maisha yake kutaka watu waishi kwa amani. Na ndio maana ukisafiri katika mafundisho ya Mtume Muhammad kuanzia katika Qur'ani na Sunna, utaikuta amani imekokotezwa mno. Kwa maelekezo haya ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tuliyotangulia kuyasema, lolote unalotaka kulifanya, ebu lifanyie utafiti hilo, matokeo yake ni nini? Hakuna kitu kikubwa kama Kuwafanya watu wawe salama. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenzake au wamesalimika watu min lisanihi wa yadihi, kutokana na ulimi wake na mkono wake. Lengo, mtu akisalimika na ulimi wako atapata amani kutokana na kauli zako. Akisalimika na uovu wa mkono wako atapata amani kutokana na mkono wako. Amani ni kitu kikubwa sana, na amani ianzie kwako kwanza, kisha kwa wale wanaokuzunguka, kisha kwa jamii yote na dunia yote kwa ujumla. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya wa hadhafiriha, yeyote atakaye pambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa ana amani katika familia, nyumba na nafsi, muafan fi jasadihi, lakini ana afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku moja, siku yake ile, basi mtu huyu kana kwamba ameikusanya dunia, amekusanyiwa dunia yote na vile vilivyomo. Amani ni kitu kikubwa sana. Kanuni ya kisheria inasema almaslahatu al-amma muqaddama ala almaslahati alkhassa. Siku zote inatakiwa kwanza tutangulize maslahi ya wengi, maslahi ya jamii, kulikoni maslahi ya mtu binafsi. Yawezekana kweli kuna unachokipigania, lakini hicho kinakuhusu wewe. Lakini kwa kukataa kutafakari, kwa kushindwa kufikiri kwamba hiki ninachokipigania mwisho wake nini, ukaja ukamwaga damu za Watanzania, itakuwa umefanya jambo baya mno katika dunia hii. Haukuyazingatia maslahi ya wengi. Tujifunze kwa Nabiyullahi Yunus alayhi salam, idh abaqa ila alfulki almashhuni, wakati ule alipokimbilia katika ile jahazi iliyosheheni. Walipofika kule, bahari ikachafuka, chombo kikaanza kwenda mnemba, kushoto na kulia, ili chombo kiweze kutengemaa, walau kiweze kusurvive. Lakini pia wenda hata bahari ikatulia, kuna ambayo walioyazingatia, ililazimika apatikane mtu wa kutoswa ili salama ya wengi ipatikane. Nani tumtose? Ikatakiwa ipigwe kura. Kura ilirejewa zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu.
Majibu ya kura yanasema kwamba ili mupate salama Yunus atoswe. Fasahama wa kana min almudhadin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Tazama Qur'ani inaelekeza Yunus yeye ndiye aliyetoswa. Pamoja na kutoswa bado lawama ipo kwake, lawama haikugeuka kwa waliomtosa. Wao walikuwa wanatafuta salama na walikuwa wanachunga maslahi ya wengi, afe mmoja tu nusurike wengi. Tena anayetoswa baharini nabii wa Mungu, sembuse mimi na wewe. Wito wangu, maana dakika zangu zimekwisha, wito wangu hasa hasa kwa wanasiasa, chonde chonde, tusiharibu amani ya taifa letu. Lakini pia kila mzazi amkamate mkono mtoto wake, amwambie maneno ya Mtume Muhammad, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Hakikisha hautumii kinywa chako, hautumii mkono wako kumwaga damu ya Watanzania. Hakikisha unazihifadhi na unazilinda damu za Watanzania kwa kauli yako na matendo yako. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.